Kuanzia mstari wa 12. Naomba uweke masikio yako kwa makini kwa sababu nitafafanua kitume zaidi. Luka sura ya 19 mstari ni ule wa 12. Biblia inasema, basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akawaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki mtu huyu atutawale. Ikawa aliporudi amepata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliyowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na baraka. Hapo panasemaje? Biblia uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu matano matano faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nimeliweka akiba katika leso, kwa maana niliogopa, kwa kuwa huu mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe, ulijua kuwa ni mtu mgumu, aondoae asichokiweka na kuvuna asichokipanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoza riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu naye, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana anaye mafungu 10. Namba 26. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa ni wachinje, waleteni hapa wachinjwe mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akapanda kwenda Yerusalemu. Hebu mpigie Bwana kwa makofi yako. Shangilie tena kwa vigelegele na makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwanza, ukianza hapo kwenye Mwanzo 31:43b, Mungu anamwangalia Yakobo kwa jicho la baraka na then anamuita mbarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alisimama kwa uaminifu uliostahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo Mungu anamwangalia kwa jicho la nini? Kwa jicho la kubarikiwa, au kwa jicho ambalo ni mtu ambaye amekwisha barikiwa. Na tunaangalia hakuna laana yote ambayo Mungu ameiacha ndani ya Yakobo, kwa sababu alisimama ipasavyo kwa uaminifu. Sasa tukirudi kwenye kitabu cha Luka, huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye anaitwa Kabaila. Kabaila ukisoma vizuri kwa tafsiri ya Kiebrania, maana yake ni mtu ambaye amejaa kila sehemu, ana afya ya kutosha, ana pesa ya kutosha. Akikuangalia mara mbili, kama hujafanya kweli anakuondoa. Ndio maana ya Kabaila. Sio kwamba ni jina zuri sana, hapana. Aliitwa Kabaila kwa sababu anaondoa kisichopandwa, si ndio? Anachukua kilichopandwa. Tafsiri yake ni kwamba anachukua faida.
Kwa uwezeshaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijaribu kuangalia, kuna mwanamke hapa ambaye alipewa senti moja. Kwa hiyo katika hii senti hakwenda kuifanyia biashara ikazaa, bali Biblia inasema alifunga katika leso akaificha. Maana yake ni mtu mvivu. Na hao wawili waliopokea ni mtu mwanaume. Wanaume walikuwa wawili, mwanamke huyu na tafsiri ya wanawake wakifanya biashara wana tabia ya kuvaa bukta kwa ndani, alafu ina mfuko. Wakifanya biashara wanafunga ile faida, alafu wanaficha. Akija mbele ya mume anasema sijapata kitu leo, angalia tu ni 5,000 hii, kumbe pesa imewekwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikutana na mwanamke ambaye anafanya biashara na pesa inakuwa hadharani, basi huyo hana roho ya kike, ana roho ya udume. Kwa hiyo mtu kawaida huyu baada ya kupata utajiri akaja akataka katika kila kijiji awezeshe watu wake. Nikiangalia kuna kijiji kimoja cha kwetu pale Mfoni, kuna mabwana walikuwa matajiri pale. Wakati wanahama kwenda Dar es Salaam, wakaja wakachukua watoto wa fulani, watoto wa ndugu, watoto wa ndugu, wakawafungulia biashara, wakafanya biashara. Mwezi wa 12 ukifika, wanarudi wote kusalimia wazazi, lakini wakifika wanajua huyu ndio bwana wangu ameniwezesha. Wanaenda, baba, tumefanya biashara hivi, tumefanya hivi. Waliofunguliwa maduka ya spare waliweza kufanya biashara, wakarudisha ile mitaji na wakaendelea, na wale wakazidi kuendeleza ndugu. Sasa baada ya uganga kuingia tena, ulianzia hapa Mbuguni, uganga wa mashetani, watu wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo leo hata mtu anaogopa kumtajirisha ndugu yake, kwa sababu huenda anaweza akamuondoa mauti. Hebu fikiria kwenye kichwa chako, ninasema uongo eh? Lakini ukiangalia hapa ambapo Mama Shirima amekuwa na mimi nikaja nikakuwa hapo nyuma yake, tulikuta watu wanapendana. Katika mji wa Arusha vibosho walikuwa wengi sana, Kiwoso walikuwa wengi, na walienda kuchukua ndugu zao wakawaleta na wakawafungulia biashara na wakafanya biashara, wakawa na biashara kubwa. Ukienda Singida, nimewahi kufanya biashara pale, ni vibosho wamejaa tupu kule na ndugu zao. Lakini leo mtu ana wasiwasi, ana hofu kwamba nikimchukua ndugu yangu huyu ndio wa kwanza kunirudi. Lakini angalia Kabaila, akawa na rafiki zake katika hicho kijiji, akawachukua wawili, akawapa mafungu mazuri ya maana. Akamchukua mwanamke mmoja akampa fungu moja. Yule mwanamke alichokifanya, alifunga katika bukta ya ndani, akavaa sketi, akafunga na gauni. Tena unajua kufunga kanga, siku hizi watu ndio wameiga kwenye mambo ya kisasa, wanaweza kufunga kanga vizuri. Kwa zamani walikuwa wanafunga tu ili mradi twende tu safari, ili mradi mwanamke. Lakini mwanamke wa sasa si unaona anavyojipanga, mpaka ahakikishe nywele imekaa vizuri, amejiangalia kwenye kioo, ameona mambo yanaenda vizuri, nikikaa mbele za watu naona muonekano ulivyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe.